Mchunguzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU, Stephen Obado Ogwanda, amesema kulingana na utafiti waliofanya mwaka 2022 umebaini kuwa takriban 5% ya mapato ya taasisi za serikali hupotea kwa kufanyia udanganyifu na ubadhirifu na wataalamu. Akizungumza jijini Arusha wakati wa mkutano wa wataalamu wa kimataifa wa uchunguzi na upelelezi wa makosa ya ubadhirifu na rushwa, Ogwanda amesema kutokana na hali hiyo imeonyesha dhahiri kuwa ipo haja ya kuongezea ujuzi wa wataalamu wa kada hiyo ili waweze kudhibiti matukio hayo.
Taarifa ambayo tumetoa ya mwaka 2022 inaonyesha kwamba taasisi mbalimbali zinapoteza takriban 5% ya mapato yao kutokana na ufisadi na udanganyifu. Kwa swala la udanganyifu sasa hivi limekuwa ni kubwa, na taasisi tunalikemea kwa nguvu zetu zote, na tunasaidia serikali kuhakikisha kwamba ubadhirifu unatokomezwa. Ugumu kwenye swala hili linatokana na kwamba ubadhirifu na udanganyifu unafanywa na wataalamu. Na ili uweze kupambana na wataalamu wanaofanya udanganyifu lazima na wewe utengeneze wataalamu. Kwa hiyo hii ndio jambo jipya tunaloleta serikalini, na tunaomba sana ushirikiano wa watu mbalimbali kuweza kutumia wataalamu wetu ambao tunawapika kwenye taasisi yetu waweze kusaidia maeneo yao.
Stella Cosmas ni rais wa chama cha wataalamu wa kimataifa wa uchunguzi na upelelezi wa makosa ya ubadhirifu na rushwa kwa upande wa Tanzania. Amesema wajibu wao ni kuwajengea uwezo wataalamu wao wa ndani ili waweze kuisaidia serikali kuzuia matukio hayo kabla hayajatokea.
Washiriki wote wale ambao wamekuja mara ya kwanza wanaelewa taasisi hii na kazi gani, na wale ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu wanapata pia uwezo wa kujenga masuala ya ukusanyaji wa ushahidi, jinsi ya kuwahoji wanaotuhumiwa na jinsi pia ya uandishi wa ripoti ambayo pia ripoti itaweza kusaidia serikali au taasisi katika kuweza kuzuia.
Baadhi ya wachunguzi waliobobea katika fani hiyo wamesema tangu waanze kupatiwa mafunzo hayo wameweza kudhibiti matukio makubwa ya ubadhirifu ambayo yangetokea katika taasisi zao, kwani wahalifu wengi hutumia njia za kiteknolojia kuyatenda.
Kama tunavyojua benki pia inatoa mikopo, sivyo? Kwa hiyo wengine wanaiba huko. Sasa linapotokea basi sisi tunapewa taarifa na tunaweza kuingilia kati. Kama ni kwenye mfumo, basi wale wataalamu wa kwenye transaction monitoring wanaangalia na wanazuia, na sisi ambao tunakwenda front kwa wateja tunaweza pia kwenda kuintervene na kuzuia.
Tunaomba zoezi hili liwe endelevu ili kutupa nafasi sisi watumishi kuweza kujifunza zaidi, kwa sababu vyanzo vya rushwa vinabadilika kila mara. Kwa hiyo inatusaidia kuweza kujua ni namna ya kupambana na namna ya kuwafanya watumishi wetu waweze kujua jinsi ya kuepuka nafasi za rushwa na kuweza kuleta service delivery nzuri kwa umma.
Mkutano huo wa SFTA umehudhuriwa pia na viongozi mbalimbali wa Umoja wa Afrika wanaojihusisha na mapambano ya rushwa, ubadhirifu na ufisadi. Profit Manga, Wasafi News, Arusha.